Habari zilizotufikia hivi punde, mwanamichezo Bwana Senzo Mbatha anashikiliwa na jeshi la polisi kwenye kituo cha Oysterbay, na inaeleza sababu ya Senzo kushikiliwa na jeshi la polisi ni kuhusiana na tuhuma za mawasiliano yake na Hashim Mbaga ambayo inadhaniwa kuwa yalilenga kuihujumu Simba na kupanga matokeo pamoja na rushwa kwenye michezo kadha wa kadha ambayo wekundu wa Msimbazi Simba walicheza. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba hivi karibuni mwanamichezo Hashim Mbaga ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuihujumu klabu hiyo ya Simba, na hivi sasa ripoti zinasema kwamba Senzo Mbatha anashikiliwa na jeshi la polisi kwenye kituo cha Oysterbay, na sababu kubwa inaelezwa ya kwamba ni tuhuma za kuihujumu klabu ya Simba kutokana na upangaji wa matokeo pamoja na rushwa na mawasiliano yake haya ambayo yanamhusisha pia Hashim Mbaga ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tunafahamu kwamba Senzo Mbatha alitokea klabu ya Simba ambapo alikuwa CEO wa klabu ya Simba, lakini Young Africans waliweza kumsajili bwana na kumvuta kwenye upande wako. Kwa sasa hivi yupo katika upande wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Young Africans. Nini ambacho kitakwenda kuendelea, atakutwa na hatia ama la? Nitahakikisha pia na kufahamisha ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata hili mwanamchezo. Lakini ripoti hiyo imetoka kwenye chanzo cha mtangazaji wa habari za michezo, namzungumzia Shaffih Dauda, ndio ameripoti taarifa hiyo kuhusiana na Senzo Mbatha kukamatwa na kushikiliwa na jeshi la polisi, na kwa sasa yuko Oysterbay. Mimi naitwa Idmola, hii ni SamMisago Sports, we out here.